بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فحياكم الله جميعا أيها الإخوة الأفاضل وأيتها الأخوات الفاضلات، طبتم وطاب سعيكم وممشاكم، وتبوأتم جميعا من الجنة منزلا. وأسأل الله الكريم جل وعلا الذي جمعني وإياكم في هذا البيت الكريم المبارك على تعلم دينه وشريعته وسنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاة وإمام النبيين في جنته ودار مقامته، إنه ولي ذلك ومولاه. أيها الأفاضل، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kiongozi wa umma huu, kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa ya fiqhi katika kitabu Umdatul Ahkami min kalami khairil anami mimma ittafaqa alayhi shaykhan. Hichi ndio kitabu tunachoendelea nacho kilichoandikwa na Sheikh al-Imam Abdul Ghani ibn Abdul Wahid ibn Ali ibn Surur ibn Rafi' ibn Hasan ibn Jaafar Al-Jamma'ili maulidan Al-Maqdisi maqaman Al-Hanbali madhhaba. Hichi ndio kitabu ambacho tunasoma, na leo biidhnillahi alkarim tunaingia babu siwak, mlango unaozungumza sunna na sheria ya kujitaharisha kinywa. Huu ndio mlango tulionao. Sheria kama sheria ya Uislamu hakuna kitu imekiwacha bure. Sheria kama sheria ya Uislamu, na huu ndio uzuri wa dini yetu. Kila kitu kimewekewa mwongozo na zikaja adilla kuthibitisha. Hata kitu kidogo ukikitazama kwa kipimo cha akili, kupiga mswaki lazima ije sheria itufundishe, itutajie fadhila, itutajie hivi na hivi. Naam, sawa. Na hii ni sehemu inayoonyesha ukamilifu wa dini yetu na uzuri wa dini yetu. Yaani kumbe haijaacha kila jambo mtu ajifanyie atakavyo. Katika mambo ya sheria yote Uislamu umekuja na mwongozo na sheria. Halafu ndani yake zikatajwa fadhila za kile ambacho Muislamu atakuwa anakifanya. Babu siwak, Huu ni mlango unaozungumza masala ya kujiswaki, na masala ya kujiswaki ni sehemu katika mlango wa tahara, ni sehemu katika kitabu tahara ambacho tumetangulia kukitaja na kukizungumza huku. Kwa hivyo wafihi min alfawaidi ma yafutu alhasri min an-nadhafati was-sihhati wa qat'i ar-raihati al-kariha wa tibi al-fam wa tahsili ath-thawab wa ittiba'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya mlango huu yale yaliyokuja katika mafundisho yake yanakaribia kuto kuhifadhika, kuto kudhibitiwa, ni mengi sana katika mambo ya usafi, katika mambo ya kuzingatia na kuhifadhi afya ya mtu, na katika mambo ya kukata harufu mbaya, na katika mambo ya kukieka katika hali nzuri kinywa, lakini pia katika mambo ya kukufanya wewe upate thawabu na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asiwaku masnunun fi jamii alawqat, ibada ya kupiga mswaki jamani, au jambo la kupiga mswaki ni jambo lililosuniwa, ni ibada mtu akiifanya na akatarajia thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi anapata thawabu katika nyakati zote. Hatta saim law tasawwaka fi hali siyamihi fala ba'sa bidhalik, hata mtu ambaye amefunga kama atapiga mswaki wakati wa funga yake, basi hakuna ubaya kwenye hilo, tofauti na vile zile dhana potofu tunazopewa kwamba mtu akifunga hatakiwi kufanyaje. Naam, nyinyi nyote mnaelewa, mtu akifunga hatakiwi kupiga mswaki, sio? Kwa sababu gani? Ataondosha ile harufu ya kinywa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema lisaimi farhatani, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Kwa hiyo ile harufu ambayo inampendezesha Allah, ambayo ni nzuri zaidi kuliko harufu ya miski, atakuwa anaiondosha. Kwa hiyo akiiondosha harufu ile, basi thawabu anakosa na ule mkutano mzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kufurahia funga yake ataukosa. Haya ni maneno ya batil yaliyokuwa hayana asili yoyote katika sheria. Mtu aliyefunga na mtu aliyekuwa hajafunga hakuna tofauti katika kujisafisha kinywa. Muda wote, saa yoyote, ukitaka kusafisha kinywa chako, basi naam, wewe umeruhusiwa na sheria kufanya hivyo. Na hadithi zilizokuja kuzungumzia masala ya mswaki ni mingi, tumefahamiana vizuri. Tukiondokea leo katika hadithi ya 17 kwa mujibu wa kitabu changu, anasema Shekhe, alhadithu sabi' ashar, hadithi ya 17, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, imepokewa hadithi hii kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake. Yeye kapokea hadithi hii kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye mtume wa Allah amesema, laula an ashqa ala ummati, laiti kama sihofii kuwatia mashaka umati wangu, sihofii kuwapa tabu, kuwatia uzito hawa watu wa umati wangu, laiti kama sihofii kuwatia kwenye uzito, basi la amartuhum bisiwaki, wallahi ningewaamrisha mimi kupiga mswaki inda kulli salatin, wakati wa kila sala. Yani ingekuwa ni sheria, mtu akitaka kusali basi apige mswaki kwanza, ni lazima kufanya hivyo. Lakini kwa sababu mtume wa Allah amesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujieni mtume anayetokana na nafsi zenu, yani binadamu kama nyinyi. Hamkuletewa jini ikawa ndio mtume wenu, hamkuletewa mnyama ikawa ndio mtume wenu, Hamkuletewa malaika ikawa ndio mtume wenu, hapana. Min anfusikum, ni binadamu kama nyinyi, anatokana na nafsi kama zenu. Azizun alaihi ma anittum, yale anaokutabisheni na kukutieni kwa matatizo ni mzigo mkubwa kwake, anakuwa anapata tabu mtume wa Allah. Harisun alaikum, halafu anapupa kubwa sana juu yenu la kuhakikisha anakufikisheni kwa Allah, yani mnakwenda kwa Allah mkiwa mko katika hali ya salama, munaishi katika maisha ya dunia mkiwa katika hali ya salama, katika hali ambayo inahifadhi dini yenu, inahifadhi imani yenu, inahifadhi siha zenu, viwiliwili vyenu na kila kitu chenu. Hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Kwa waumini mtume huyu ana sifa mbili katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni rahim, Allah ni rauf. Lakini wallahi sifa hizi kampa mtume wake na kamsifia nazo. Kwa hivyo bilmu'minina raufun, kwa waumini mtume huyu ni mpole, rahim, na ni mrehemevu, ni mwenye huruma. Kwa hiyo kwa sababu mtume wetu anatuonea huruma sisi, akaiondosha sheria hii ya ulazima. Sasa wewe mwenyewe utaangalia wasaa wa nafsi yako na tibi ya nafsi yako. Ukitaka kila muda wa sala kupiga mswaki, basi naam, fadhaka khair. Ukihisi sasa hivi bwana mswaki uko mbali au sitaki kupiga mswaki kwa sasa, basi naam, sheria imekuruhusu. Hii yote ni kutokana na rehma alizopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi. Kwa hivyo Abi Huraira anasema mtume wa Allah anasema, laula an ashuqa ala ummati, laiti kama sihofii kuwapa taabu watu wa umati wangu, la amartuhum bisiwaki, ningewaamrisha mimi wapige mswaki, inda kulli salatin, wakati wa kila sala. Sawa eh? Wanawavyuoni wanatuambia min kamali nushi nabii sallallahu alayhi wasallama wa mahabbatihi alkhair li ummatihi, miongoni mwa nasaha za mtume sallallahu alayhi wasallam na mapenzi yake ya kupenda kheri, kuupendelea umati wake. Sawa eh? Na ile raghba alionayo ya kuhakikisha kila mlango wa kheri sisi tunauingia na kila jambo la kheri sisi anatufundisha na kutubainishia na kututaka tulifanye. Katika mambo ambayo yale manfaa yake yanarudi kwetu na utukufu wake unarudi kwetu, Mtume wa Allah ametuhimiza na kututaka tuyapupie mambo ya khairati kama hayo. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yanaleta faida kwetu, kwanza unasafisha kinywa, la mwanzo. Pili, unakaa katika hali nzuri ya kiwiliwili chako na katika hali nzuri ya kinywa chako, hupati shida. We tazama, uwe hujapiga mswaki afu umekula chakula fulani hivi, mdomo ambao unakuwa unakusumbua, ukipeleka ulimi huku unakutamana sijui na nini, kama yani unajihisi huko tofauti. Lakini unapopiga mswaki ukasafisha kinywa, unajihisi kweli sasa hivi mimi ni mtu. Kinywa chako unahisi kabisa kiko safi, kimetulia. Hata unapokaa na binadamu wenzako kuzungumza, huwezi kuwakirihisha kwa harufu mbaya ndani ya kinywa inayotoka. Unapokaa na mke wako nyumbani au mke wako anapokaa na wewe mume wake nyumbani, basi naam, hawezi kukuletea karaha ya kinywa, harufu ya kinywa. Lakini ukiona unakaa na mke wako anakuudhi kwa harufu ya kinywa, jua hii sunna kaiwacha, mwambie aihifadhi, mraghibishe apige mswaki mara kwa mara, na akitaka kulala pia basi apige mswaki, asafishe kinywa chake vizuri kabisa, utakuta yale maudhi yanaondoka biidhnillah. Kwa hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezungumza maneno haya kwa sababu anafahamu lima alima min kathrati fawaidi as-siwak, kwa sababu anafahamu zile nyingi katika faida za kupiga mswaki, wa athar manfaatihi ajilan wa ajila, na yale manfaa ya kupiga mswaki ambayo yanakuja haraka na mengine ambayo yanachelewa, Allah kayaweka, atawalipa waja wake siku ya Kiyama. Kwa hivyo hii ni sehemu inayoonesha pupa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya kuhakikisha tunakaa, yani anatufunza mafunzo ambayo yanatuweka katika unadhifu. Hii ni sehemu katika mafunzo ya mtume sallallahu alayhi wasallam yanayotuhimiza sisi kudumu katika unadhifu wa kinywa muda wote. Hadithi ya pili, katika faida kwanza, katika faida ambazo tunazipata katika hii hadithi ni muhimu sana. Tunaambiwa kwamba fadlul wudhu'i was-salati, fadhila za wudhu na sala, almustamal ma'ahuma as-siwak. Yani unapochukua wudhu wewe hali ya kuwa umepiga mswaki, au unaposali hali ya kuwa umepiga mswaki, kufanya hivyo sala yako wewe inakuwa na uzito zaidi na inakuwa na ubora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yule ambaye kachukua wudhu alafu hakupiga mswaki, kuliko yule ambaye kaingia katika sala lakini kinywa chake kina kakasi, sawa, mate yake machungu, yeye mwenyewe anakereka, anaudhika. Na tufahamu ya kwamba unapoingia ndani ya sala, malaika wa Allah yale maneno na alfadhu unazozitamka mule wanayachukua kupitia kwenye kinywa chako. Kwa hiyo kinywa pia kama kitakuwa kina harufu mbaya, utakuwa unawaudhi jirani zako unaosali nao, lakini pia wale malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa pia na wao unafanyaje? Kwa sababu innal malaikata tataadha, malaika wanaudhika, sawa, bima yataadha bihi ibnu Adam, kwa mambo ambayo mwanadamu anaudhika kwayo, yani mambo ambayo wewe yanakuudhi, basi na malaika wa Allah vile vile wanaudhika na mambo hayo, matendo hayo. Miongoni mwa hayo mathalan, watu wanaovuta sigara, akiingia msikitini hapa akikaa, kwa kweli anakosesha amani kabisa. Na kuna baadhi ya wakati mtu anashindwa kustahimili, inabidi akate swala aondoke pale, atafute sehemu nyingine aje akae aendelee na sala. Harufu ile inakuwa inamkukia, inampalia kabisa, inampandia, na inakuwa ni harufu mbaya ambayo inakera. Vile vile na mtu ambaye ananuka mdomo, hasafishi kinywa chake, anakuwa analeta maudhi. Kwa hiyo unapopiga mswaki wakati unachukua udhu au wakati unataka kusali, naenda kusali, kwa hiyo pengine umechukua udhu wako halafu ukapiga mswaki, sala hii inakuwa na ujira mkubwa zaidi na udhu huu unakuwa na ujira mkubwa zaidi, tofauti na yule ambaye kachukua udhu hakupiga mswaki. Tumefahamiana eh? Tofauti na yule ambaye kasali hali ya kuwa hakupiga mswaki. Kwa hiyo hapa tunajifunza umuhimu wa kupiga mswaki. Mswaki una faida nyingi. Miongoni mwa hizo ni kuongeza faida na thawabu katika udhu na ni kuongeza uzito wa sala yako. Lakini miongoni mwa faida vile vile, innahu lam yamna min fadli siwaki illa makhafata almashaqqati fi alqiyam bihi. Mtume wa Allah hakuacha kuifaradhisha hii amali ya kupiga mswaki, hakuacha hivyo isipokuwa ni kuhofia kuwapa mashaka wale ambao wataisimamia hii. Iwe ni lazima wewe kufanya hivyo, si khiari, sawa eh? Iwe ni lazima kufanya hivyo. Mtume Allah alihofia kuupa mashaka umati wake. Hiyo ni katika faida inayopatikana. Lakini pia katika faida inayopatikana katika hadithi hii, kamalu shafaqati nabii sallallahu alayhi wasallam bi ummatihi, ni ukamilifu wa upole na huruma za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umati wake. Hii inaonesha na kuthibitisha upeo na ukubwa wa huruma za kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu yetu, wa khawfihi alaihim, na hofu yake juu yetu Juu ya kuingia kwenye matatizo na kwenye mashaka, kama tulivyotangulia kusema na kuitaja aya katika Suratu Tauba, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Naam. Lakini katika faida vile vile, inna shar'a yusrun, sawa eh? Inna shar'a usrun, hakika sheria ni nyepesi. La usra fihi wala mashaqqata, hakuna uzito ndani yake wala hakuna mashaka. Sheria ya dini yetu imekuja na kutupa utaratibu na mfumo uliokuwa ni mwepesi unafanyika, haikutuletea mashaka sisi dini yetu. Na kwa wale ambao hawaifahamu dini hii au wanaogopa kuingia katika dini hii kwa sababu ni dini ambayo ina vikwazo, ina mashaka, si kweli. Katika dini ambayo imeendana na maisha ya watu kwa hali yoyote ile na zama zozote zile, hakuna isipokuwa dini ya Uislamu. Haihitaji kubadilishwa wala kurekebishwa, ilivyo ndio vile vile inafanyiwa kazi kulingana na uwezo wa mtu walionao. Kwa hiyo sheria ya dini yetu ni nyepesi, si nzito. Vile vile na sisi hatutakiwi kuifanya kuwa nzito, sawa eh? Ad-dinu yusrun falan yushadda ad-dinu illa ghalaba, mtu hatoifanyia uzito dini isipokuwa itamshinda. Kwa hiyo vile vile katika mambo ambayo yanahusu mujtamaa wetu, basi tuwe na hatua za kuangalia vile vile ni kitu gani tunaamrisha, ni kitu gani tunafundisha, ni kitu gani tunafanya na kuwataka watu wafanye. Vitu ambavyo ndani yake kuna uzito, vitu ambavyo ndani yake kuna wepesi, tuvipeleke vile vile kiwepesi wepesi na tusiwatilie watu uzito. Tumefahamiana ndugu yangu, ndugu zangu? Haya. Lakini vile vile inna dar almafasidi muqaddamun ala jalbi almasalih, hakika kuzuia madhara, jambo hili linatangulizwa zaidi kuliko kuleta maslaha. Yani mathalan kuna vitu viwili, hichi kinaleta madhara na hichi kinaleta maslaha, lakini tutakapokifuata hichi ambacho kinaleta maslaha, ndani yake kunapatikana madhara zaidi. Kwa hiyo haya maslaha kwanza tutayapumzisha, tutazuia haya madhara yafanye nini? Yaondoke. Yakishaondoka, alafu haya yenye maslaha tutayaleta hapa. Hatutakiwi sisi jambo lina faida 10 lina madhara 100 tulazimishe hivyo hivyo, kama wanavyofanya baadhi ya ndugu zetu, kama wanavyofanya baadhi ya ndugu zetu. Nadhani mnawaona mashekhe wa sunna wote sasa hivi si mashekhe, isipokuwa waliokuwa wanaendana na program za chama chao, formula za chama chao. Huyo ndio atakuwa shekhe, hata kama hana elimu, hata kama ana makosa kusoma Qur'ani hajui, lakini kwa vile anaunga mkono sera za chama chao, basi huyo atakuwa shekhe na ataheshimiwa, atakuwa rajulun muhtaram indahum. Lakini hata kama ni mtu mwenye maslah, anaisimamia sunna, anausimamia Uislamu vizuri, anasimamia tauhidi, anafundisha, anapinga shirki, anapinga bid'a, lakini kwa sababu atakwenda kinyume na baadhi ya rai zao na fikra zao au fikra za chama chao, basi huyu hatakuwa mtu mwenye thamani, hatakuwa mtu ambaye ana elimu mbele yao. Na huu ni mtihani mkubwa na maafa makubwa. Wamekuja kuitia uzito dini, uzito ambao haukustahiki kwa kweli. Sisi hatutakiwi kupita mrengo ule. Tumefahamiana vizuri eh? Hatutakiwi kupita mrengo ule. Ukimwona mtu yoyote kasimama shekhe, lakini tageti yake kubwa ni kuwadondosha mashekhe wengine, basi kaa vizuri na shekhe wa namna hii, kaa vizuri na mtu wa namna hii. Yaani ghaya yake kubwa yeye ni kuwadondosha wale. Na ukiwaangalia ni watu ambao wametoa juhudi zao kubwa au maisha yao yote wameyatoa katika kuitumikia sunna, kuhakikisha watu wanaofahamu Uislamu sahihi, Na wanaachana na yale makorogo vyogo na mashaka mashaka ambayo watu wamearithi kwa mababu zao na wazee wao. Anahakikisha yeye anawafundisha watu Uislamu sahihi kwa mujibu wa adilla, alafu anakuja mtu anamdondosha, anakuambia huyu hafai, haifai kusoma kwake, haifai kusikilizwa, haifai hivi, haifai hivi. Basi shekhe wa namna hii kaa naye vizuri. Tumefahamiana eh? Sisi hatukatazi moja kwa moja kwa sababu ni ndugu zetu katika sunna, tunawafahamu katika Uislamu, lakini baadhi ya hii mipito ambayo wameichagua hii ni mipito ya kichama, sio mipito ya kisheria. Tunafahamiana vizuri? Yaani kila chama kinakuwa na fomula yake ya kuendesha sera zake, sio? Sasa hii baadhi ya mifumo wanaokwenda nao ni mifumo ya kichama, sio mifumo ya akida sahiha, sio mifumo ya Uislamu, sio mifumo ya sunna. Kwa hiyo kwenye haya mambo ya misimamo na ushabiki haya unatakiwa umwachie mwenyewe mtu. Kama atakuja na mambo mengine ambayo yana faida, basi chukua. Na hii ndio insaf na huu ndio uadilifu. Huwezi kusema kwamba huyu mtu hafai moja kwa moja wakati ana baadhi ya makosa, na makosa hakuna aliyesalimika na makosa, hakuna aliyefanya nini, kuwa utakavyokuwa huwezi kusalimika na makosa, kwa sababu umeumbwa, hujajiumba wewe. Kwa hivyo tutampa hukumu mtu kutokana na kosa lake. Ama watu wa bid'a moja kwa moja, ama hawa tutatahadharishana, msiende kusoma kwao, kwa sababu ukienda kusoma kwake anakuharibia dini, kama ilivyoharibiwa dini ya baba zetu na wazee wetu, babu zetu. Waangalieni leo, nendeni vijijini mkaangalie sehemu ambazo zilikuwa na mashekhe wakubwa wanatajika. Angalieni watu namna wanavyoabudu, angalieni watu namna wanavyotawadha udhu, angalieni watu namna wanavyofunga, angalieni namna watu wanavyoamini kuhusu Mola wao, angalieni watu ambavyo namna gani ni kiasi gani wanafanya ihtiramu kwa mtume wao. Utakuta kila sehemu katika mambo haya kuna upungufu mkubwa mno. Sababu ni nini? Sababu ni manyago ambayo yalifanywa na hao ambao walipita. Hawakufanya insafu na uadilifu ambao walikuwa na elimu kweli kweli, walizibania. Na wengine elimu ilikuwa hawana, lakini walipewa vyeo hivyo. Kwa hiyo wakawaongoza watu kwenye ujinga. Hatimaye sasa ule ujinga ukarithiwa na ikafanywa ndiyo elimu, ndiyo dini. Leo juzi juzi hapa kadhia hizi hapa za Arafa, ndugu zetu wanasimama kwenye membar wanasema waliokuwa hawaitaki Arafa ya hapa kwetu basi hawa ni makafiri hao. Waliokuwa hawaitaki Arafa ya hapa kwetu hao ni makafiri. Hao ni wafuasi wa Muhammad ibn Abdul Wahhab, ni wafuasi wa Ibn Taymiyyah hao. Na hawa ndio makafiri wapevu waliokuja kuharibu dini. Wala haula wala quwwata illa billah. Hebu kwa insafu kabisa ndugu zangu, hawa utasema wewe kwamba wamefundishwa dini kweli hao? Watu ambao wana imani hizi, hawa wazee wao na mashehe zao waliopita waliwafunza kweli dini vipi? Na hii dini ilifikishwa na nani na ilihifadhiwa na nani kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni nani ambao walifanya juhudi mpaka ikatufikia? Katika watu waliofanya juhudi ya kuuhami Uislamu, tumefahamiana vizuri, baada ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama utawatafuta watu 10 bora, au tuseme utafute watu 14 au 15, kwa sababu tuko mwaka wa 1430 na ngapi na 40 na ngapi na tatu, sawa, tunaumalizia huo. Katika kila karne moja utoe mwana wa chuoni mmoja ambaye alitumia juhudi yake kubwa kuuhami Uislamu. Huwezi kuwatoa watu wawili. Katika karne ya sita huwezi kumkosa Ibn Taymiyyah.
Tumefahamiana vizuri eh? Na katika karne za karibuni hizi huwezi kumkosa al-Imamu Muhammad ibn Abdul Wahhab. Huwezi kuwakosa watu wawili hawa, watu ambao walitoa juhudi kuusafisha Uislamu, kuutoa kwenye makorokoro na kuhakikisha Waislamu wanashika Uislamu safi. Leo naambiwa wafuasi wa hawa wote ni makafiri. Lugha hii inatamkwa hivi hivi. Wale watu ambao ni waovu wao ndio huwashika wakawavumbatia mashia na madude yaliyokuwa yametaghi, yametakabbar katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na heshima ya maisha ya Mtume na wake zake. Hawa ndio makufar, wameitia Qur'ani kasoro, wamezitia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kasoro, maisha ya Mtume wameyatia kasoro, masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wao ni makafiri. Hamujui nyie kama mashia, ili uwe shia kuna shahada sita. Ashhadu an la ilaha illa Allah ya kwanza, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wa ashhadu anna Fatimata az-Zahra wa abnaaha al-ma'sumin hujajullah. Sawa eh? Wa ashhadu anna Aliyan waliyullah, wa ashhadu anna Aba Bakrin wa Umara wa Uthmana wa ashhadu anna Aba Bakrin wa Umara wa Aisha wa Hafsata fi an-nar. Ushuhudie wewe shahada tano ndio unakuwa Muislamu wa Kishia. Shahada ya tano lazima ushuhudie wewe kwamba Abu Bakar na Umar na Aisha na Hafsa hawa wote hawa ni watu wa motoni. Wewe ndio unakuwa Muislamu wa Kishia. Hawa wao ndio wenzao, hawana baya kwao. Kwa sababu gani? Wanashirikiana nao kwenye maulidi na wanaunga mkono. Sasa watu wa namna hii unaweza kusema wewe kutuambia kwamba walifundishwa Uislamu kweli uliokuwa sahihi? Eh? Akili haikubaliani na hilo na uhakika wa kielimu haukubaliani na hilo. Sasa tusiitie dini uzito. Dini ni nyepesi, na kuzuia mafasid ni jambo linalotangulizwa kuliko kuvuta maslahi endapo yale maslahi ni madogo na ndani yake kuna madhara makubwa. Wallahu a'lam. Tayib, tukiendelea hadithi, alhadithu thamin ashar, hadithi ya 18. An Hudhaifa ibn al-Yamani radiyallahu anhuma. Hudhaifa ibn al-Yaman huyu yeye na baba yake walikuwa ni masahaba. Sawa, walikuwa ni masahaba wawili, na Hudhaifa ibn al-Yaman ni katika ni waziri katika ni waziri wa siri za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni waziri wa siri wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman ndiye yule aliyesema kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fala ta'abbaduha, ibada yoyote au ibada zote ambazo hawakuzifanya masahaba wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam msimkazifanya. Ukiitizama ibada, nani anahusika katika kuitekeleza ibada hii? Masahaba wa Muhammad hawamo. Ibada hiyo ika pembeni, sio ibada hiyo. Fa innal awwala lam yad'a lil akhir maqalan, kwa sababu ule wa mwanzo hakuacha kwa ajili ya wanaokuja mwisho kwenye dini hii hata sehemu ya maneno matatu waje waseme wao ndio ikamilike. Au kuna ibada mbili tatu hizi hapa wao Allah kaziacha au mtume kaziacha, watu wa mwisho huku ndio waje waseme hizi ni ibada nazo. Maulidi ni ibada ina ujira mkubwa, khitma inamfaa maiti ina ujira mkubwa, kitu fulani kitu fulani hichi kina manfaa. Mpaka unaambiwa ukisoma khitma kuna malaika 10,000 wanaichukua khitma ile wanaipeleka kwa maiti yule, wanampelekea, alafu wanarudi kwako wanakuandikia thawabu kama zile. Yaani mambo ya kipumbavu yaliyokuwa hayaingia akilini haya. Sasa ibada yoyote ambayo masahaba wa Muhammad ibn Abdullah salla alayhi Allah hawahusiki, hawajafanya, basi usio kaifanya. Fa innal awwala lam yad'a lil akhir maqalan fattaqullaha ya ma'shara alqurra'i, mcheni Allah enyi kongamano la wasomi. Nyinyi nyote ni wasomi, mnasoma dini, tulabul ilm, mcheni Allah. Wa khudhu tariqa man kana qablakum, na shikeni, piteni, fateni njia hile hile ya waliopita kabla yenu. Waliopita kabla yenu hapa anawaambia matabiina. Waliopita kabla ya matabiina ni nani? Ni ashabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo dini bwana haihitaji mazonge, dini imenyooka, iko safi. Kazi ni kwako wewe mwenyewe tu kutafuta uhakika wa kuitekeleza ile dini yako. Lakini dini kama dini tayari imeshahifadhiwa, na wala hakuna elimu mpya wala hakuna vitabu vipya. Vitabu kwa maana yale yaliyomo ni mapya, ndo kwanza yanakuja sasa hivi. Hapana, labda hizi karatasi ndiyo mpya, lakini yaliyoandikwa na kunukuliwa ndiyo yale yale ya zamani, kama ambavyo hakuna Qur'ani mpya iliyoandikwa katika mashafu, lakini kurasa za misafu mpya zipo, sio? Lakini Qur'ani unaweza ukasema hii ni yangu mie, mmetunga mie, au ni ya Sheikh Salum katunga Sheikh Salum, au ni ya Sheikh nani pale Saif. Hapana, Qur'ani ni maneno ya Allah yaliyoteremshwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tangu miaka 1500 iliyopita. Tumefahamiana vizuri? Miaka 1500 iliyopita huko ndio imeteremshwa. Kwa hiyo vile vile wanawavyuoni waliokuja wakaandika vitabu, vile vitabu wanarithishana wanawavyuoni, wanaandika elimu zilizomumule kwa ajili ya kuhifadhi Uislamu. Tayyib. Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhuma anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Allah anasema alikuwa idha qama min al-layli, anaposimama usiku, yashusu fahu, anasugua na kusafisha kinywa chake, bisiwaki, kwa mswaki. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Allah alikuwa idha qama min al-layli, anaposimama usiku kwa ajili ya kusimama qiyamul layl, kusali, basi alikuwa anachokifanya yashusu fahu, anasugua na kusafisha kinywa chake, bisiwaki, kwa mswaki. Sawa eh? Qala almuallifu rahimahullahu ta'ala, ma'nahu yaghsilu wa yadluk, alikuwa anakosha na anasugua. Yuqalu shasahu yashusuhu wa masahu yamusuhu idha ghasalahu. Haya yote ni maneno yanatumiwa, maana yake ni moja. Ukiambiwa shasahu yashusuhu wa masahu yamusuhu, maana yake amesafisha pale ambapo amekosha au amejiswaki au amesafisha, kwa lugha fupi. Idha ghasalahu, pale ambapo anakosha, yani anapojisafisha alafu akakosha kitu na akakosha kinywa chake au meno yake, anaambiwa shasahu au masahu. Sawa, yashusuhu au yamusuhu. Haya ni maneno ambayo yana maana moja. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, min mahabbati nabii sallallahu alayhi wasallam linadhafati, katika mapenzi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupenda usafi, wa karahatihi liraihati alkariha, na kuchukia kwake ile harufu mbaya inayokera. Kana idha qama min naumi al-layli at-tawil, sawa, alikuwa anaposimama katika ule usiku mkubwa, Alladhi huwa madhannatu taghayyuri raihati alfam, usiku ambao inadhaniwa kwamba kinywa tayari kimeshabadilika harufu yake. Dalaka asnanuhu, husafisha sawa meno yake bisiwaki, kwa mswaki, liyaqtaa arraihata, ili akate ile harufu mbaya, waliyanshat baada mughalabati naum ala alqiyam, na apate nguvu baada ya kuzidiwa na usingizi juu ya kusimama na kutekeleza ibada. Lianna min khasa'is siwaki aidan, kwa sababu katika mambo ambayo yana uspecially na mswaki, atambihu watanshitu, ni kutanabahisha, ni kumzindua mtu na kumpa uchangamfu. Unapopiga mswaki basi unakuwa unazinduka, kama kuna lile lepelepe la usingizi linakaa pembeni, na kama ulikuwa una mambo kidogo ya lepelepe hivi la usingizi usingizi, basi unakuta unapata uchangamfu vile vile. Tayib, tukiendelea, hiyo ilikuwa ni hadithi ya 18, alhadithu tasi ashar, hadithi ya 19. An Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokewa hadithi hii kutoka kwa mama yetu mwanamke aliyetakaswa juu ya mbingu saba, Aisha radhiyallahu anha as-Siddiqa bintu as-Siddiq, qalat, anasema dakhala Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhuma, aliingia nyumbani kwangu Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhuma. Sawa, huyu ni kaka wa mama yetu Aisha radhiyallahu anha. Sawa, Aisha bintu Abi Bakr as-Siddiq na Abdurrahmani ibn Abi Bakr as-Siddiq, hawa ni mtu na ndugu yake. Aliingia Abdurrahmani ibn Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhuma ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sawa, juu ya mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ana musnidatuhu ila sadri, na mimi ilikuwa ndiyo nguzo yake, ndiyo tegemeo lake kwenye kifua changu. Mtume wa Allah alikuwa yuko katika maradhi yale ambayo alifariki kwenye maradhi yale, alikuwa yuko mwisho mwisho tena, tumefahamiana eh? Kwa hiyo alikuwa kalala kwenye kifua cha mama Aisha radhiyallahu anha. Wa ana musnidatuhu ila sadri, na mimi nilikuwa ndio nini, ndio nguzo yake, kiegemeo chake kwenye kifua changu, alikuwa kaegemea kwenye kifua changu, kalala hapa. Wa maa Abdurrahmani, sawa, siwakun, na Abdurrahmani alikuwa na mswaki, anajiswaki. Wa maa Abdurrahmani siwakun, na huyu Abdurrahmani ibn Abi Bakrin As-Siddiq alikuwa na mswaki ratbun, uliokuwa mbichi, yani ana ujiti wa mswaki uliokuwa mbichi. Yastannu bihi, alikuwa anasugua meno yake, sawa. Yastannu bihi ay yumirru siwaka ala asnanihi, anaupitisha ule mswaki kwenye meno yake, kaannahu yuhaddiduha.